Mtazamaji, unakumbuka safari yako ya masomo jinsi ilivyokuwa? Je, ulifunza hisabati au kusoma kwa njia ipi? Huenda basi baadhi yetu tunadhani walimu wanatumia mbinu moja tu ya kuweza kukufundisha. Kwenye taarifa ifuatayo, Frank Otieno anatukumbusha kwamba mazingira ya shule huchangia pakubwa katika mbinu atakayotumia mwalimu ili wanafunzi wake waweze kuelewa mada au somo husika. Amini usiamini, walimu katika shule za mashambani hulazimika hata kutumia lugha za kiasili kama vile Kidholuo, Kiluhya, Kighriama, Kikikuyu, Kikamba miongoni mwa lugha nyinginezo za kiasili, lengo kuu ikiwa ni kufikisha ujumbe kwa wanafunzi husika.
Ualimu ni wito. Mwalimu akiwa darasani anajitahidi ili wanafunzi wake waelewe somo hilo kwa kina na kwamba mada ya siku imuingie mwanafunzi akilini ipasavyo.
Distance mar a ka e.
Mwalimu huyu katika shule ya msingi Akindli katika kaunti ya Kisumu anafundisha hisabati, lakini ili kumpa mwanafunzi taswira kamili kuhusu dhana ya circumference of a circle,
The length of this.
Kijaluo kinatumika hapa.
So, bor mar usini e distance mar kubeni.
Wanafunzi wanakiri kwamba changamoto ya kuelewa lugha za Kiingereza na Kiswahili ni kutokana na mazingira ya lugha zao za asili.
Sasa nawashukuru mwalimu kwa kuchukua jukumu hilo. Wanatueleza kwa Kijaluo na tena kwa Kiingereza.
We have realized that when we explain the concept in English and translate in Luo, we achieve, even at the end of the lesson, we find that the children understand more.
Mwalimu Mary Gashara yumo darasani katika shule ya msingi Kiamwiru hapa Nyeri. Ni hisabati anaifundisha.
Then I take away how many? Two.
Lugha ni kwa Kiingereza. Baada ya kipindi anakiri kwamba yamkini baadhi ya wanafunzi hawaelewi pale mwalimu anapozungumza kwa Kiingereza mfululizo kwa dakika 35.
For example, if I call upon a boy and tell him to close the door and he doesn't understand what I'm telling him, I may come and shut the door or translate it in Kikuyu and tell him, "Hinga murango."
John Mugo, afisa wa shirika la Uwezo Kenya, shirika lililotoa ripoti juu ya viwango duni vya uwezo wa masomo miongoni mwa wanafunzi katika shule za mashambani, anasema.
Cha muhimu ni kwamba lugha ambayo mtoto anaongea kabla aingie shuleni iwe ndio lugha ambayo ni ya kufunzia mtoto kwa hiyo miaka 3.
Kama tulivyosikia mwalimu kule Nyeri akisema kwamba akitaka kusisitiza swala kuhusu funga mlango, anawaambia wanafunzi wake iga mrago. Ukienda kule Nyanza utamsikia mwalimu mwingine akimwambia mwanafunzi lordot. Mwingine kule Uluyani atasema fungo mliango bwana. Alafu mwingine atasema kerkurget kule Bonde la Ufa, na mwingine kule Kisii atasema seko mrago. Yote hayo ni mambo ambayo yanatumika katika kusisitiza kwamba lazima mwanafunzi aelewe swala au mada ambayo ananuia mwalimu kuzama katika kipindi cha siku hiyo. Jina langu ni Frank Otieno wa KTN Leo,